فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, mwingine anasema naomba uniulizie, nilivyokuwa nafunga kuna baadhi ya siku yalikuwa yanapanda maji machungu mpaka nayatema,je, ninawajibika kulipa hizo siku? Kama vile unacheua ndio yanakuwa hayo maji machungu. Umesema nikuulizie. Sasa itabidi usubiri kidogo kama nataka kuuliziwa. Lakini ninachokijua mimi wanaposema ulama ni kwamba yale maji iko hakuyarejesha, yani mtu katapika au kwa Kiswahili cha Kipemba inaita kakovyoka, tunayo vile vile, umefahamiana, yani maji yani imekuja ile matapishi mpaka katika koo huku. Yale matapishi yakifika katika ulimi, sehemu ambayo kwamba, sikiza vizuri hapo, sehemu yakifika katika ulimi, na ulimi ni sehemu ambayo kwamba inawezekana mtu akayatema, lakini badala yake yakarejea kwenye tumbo, hapa inakuwa funga yake ishabatilika. Umefahamiana? Lakini ikuwa yako huku kwenye koo huko imekuja huko, hayakufika katika sehemu ambayo kwamba inawezekana mtu akayatoa, haiwezekani, mtu hana uwezo huo. Hata akirudi kwenye tumbo yale hayafunguzi yale. Kuja hapa kwenye koo chini huko unasikia uchungu uchungu au utamu utamu kwenye koo huku. Hayakufika kwenye mdomo, lakini akifika kwenye mdomo tena huku kwa kawaida binadamu uwezo wa kuyatoa anao. Kwa hivyo ikiwa atarejea kwenye tumbo hata iko hajakusudia, basi tena hayo inakuwa funga yake imebatilika, atailipa, lakini atajizuia siku ile hali kwa heshima ya Ramadhani hatokula, lakini siku hiyo atailipa ikiwa amefika katika mdomo na yakarejea kwenye tumbo. Hayakurejea, ametoka nje basi. Lakini hali kadhalika mtu akijitapisha kusudi kwa kukusudia, akijitapisha kusudi, funga yake inabatilika. Lakini kama matapishi imetoka tu wenyewe bila yani hajakusudia, basi pia funga yake ibatiliki kwa sharti hiyo kwamba yasirejee kwenye tumbo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.